Kama kuna wachezaji ambao wamezungumzwa zaidi kwa takriban mwezi mmoja na nusu, basi ni mchezaji Feisal Salum Fei Toto kutoka Zanzibar ambaye sakata lake lilikuwa kubwa sana. Sasa miongoni mwa vichwa vya habari ambavyo takriban nusu saa vimeonekana kugusa hisia za mashabiki wengi sana wa soka na wadau mbalimbali ambaye zaidi wanamfuatilia sana Feisal ni ile taarifa ambayo imetueleza kwamba Fei Toto anusulika kufa huko visiwani Zanzibar. Tukaona isiwe tabu, tufuatilie kwa umakini kabisa hii taarifa ina ukweli gani, lakini kipi ambacho pengine wanayanga wanasoka wanahitaji kufahamu zaidi kuhusiana na iko ambacho kinazungumzwa kuwa mchezaji huyo wa Young Africans Feisal Salum Fei Toto kuwa amenusulika kifo huko visiwani Zanzibar. Sasa ukweli kama sio maelezo sahihi zaidi ya taarifa husika ni haya hapa ambayo yanakujia,
Na kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa umeshakutana na hii taarifa, na mmoja wa wachambuzi ama wanahabari wa mpira tuseme hivyo waliochapisha hiyo taarifa ni Shaffih Dauda. Yeye kupitia kwenye moja ya kurasa zake za Instagram amesema kwamba Fei Toto amenusurika kifo ama ajali Fuoni Zanzibar, na kwa urefu zaidi akasema kwamba taarifa hii amemnukuu Abubakari Kisandu kutoka Zanzibar. Huyu ni moja ya waandishi wa habari za michezo kutoka kule visiwani Zanzibar. Akaendelea kusema kwamba mchezaji wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Feisal Salum Abdallah almaarufu kama Fei Toto amepata ajali mchana wa leo Fuoni mkoani Mjini Magharibi Zanzibar. Ajali hiyo imehusisha gari lake aina ya Harrier nyeupe yenye namba za usajili Z160 MW, huku dereva akiwa ni mwenyewe Feisal Salum akitokea Fuoni kituo cha zamani kuelekea mjini, ndipo walipogongana na bodaboda yenye namba za usajili Z423 KL. Katika ajali hiyo hakuna aliyepoteza maisha wala kuumia zaidi ya gari lililoharibika mbele ya bodaboda imeharibika, ambapo mpaka sasa vyombo hivyo vipo kituo cha polisi hapo hapo maeneo ya Fuoni. Na nikimnukuu alisema kwamba ni kweli imetokea ajali hapa Fuoni, gari aina Harrier imegongana na bodaboda, gari ni dereva yule yule Feisal Salum ambaye ni mdogo wa... Hiyo vipi? Mwanangu umeongea sana hadi sasa hivi nimeongea.
ambao wameonekana kutajwa zaidi, kufuatiliwa zaidi kunako mitandao ya kijamii kwa takriban mwezi mmoja na nusu, basi ni mchezaji Feisal Salum Fei Toto ambaye alikuwa na sakata lake kubwa sana kati yake na waajiri wake Young Africans ambaye kwa sasa yuko nje ya kikosi. Lakini taarifa ambazo zimetufikia hivi punde miongoni mwa vichwa vya habari ambavyo vimeonekana kuibua hisia tofauti tofauti kwa mashabiki wa soka nchini, lakini pia wakiwepo Young Africans ambao pengine walikuwa wanaamini zaidi kwenye huduma ya Fei Toto, ni ile taarifa ambayo ikieleza kwamba Feisal Salum Fei Toto anusulika ajali huko visiwani Zanzibar. Miongoni mwa taarifa ambazo pengine kwa namna moja ama nyingine tukasema isiwe tabu, tuifuatilie kwa kina zaidi, upi ukweli wa taarifa husika, lakini pia maelezo gani ambayo kama wanasoka, kama wadau wa mpira, kama wanayanga wanahitaji kuifahamu kwamba uhalisia wa hii taarifa ambayo kwa namna moja ama nyingine haijaonekana kuwa ya kawaida sana. Sasa taarifa kamili kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa kama sio kuzunguka kunako mitandao ya kijamii ni hii hapa, tega sikio.
Na nikukumbushe tu kama ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia sana mitandao ya kijamii. Naposema mitandao ya kijamii namaanisha kama Instagram, Facebook, Twitter, YouTube na mitandao mingine, bila shaka utakuwa umeshakutana na hii taarifa. Na kama bado hujakutana nayo, unaweza ukaenda moja kwa moja kwenye kurasa za Instagram kupitia kwa moja ya wachambuzi wa mpira, namzungumzia Shaffih Dauda. Yeye ameweza kuchapisha kwenye moja kurasa zake za Instagram, alisema kwamba Fei Toto anusurika kifo ama ajali Fuoni kule jijini Zanzibar, na mtu pekee ambaye Shaffih Dauda aliweza kumnukuu ni Abubakar Kisandu. Huyu ni moja ya watangazaji ama naweza nikasema kwamba wanahabari wa michezo wanaopatikana kule jijini Zanzibar. Akaendelea zaidi kusema kwamba mchezaji wa Yanga na timu ya taifa Tanzania Feisal Abdallah almaarufu kama Fei Toto amepata ajali mchana wa leo kule Fuoni mjini Zanzibar ama mkoani Zanzibar Magharibi. Ajali hiyo imehusisha gari yake aina ya Harrier nyeupe yenye namba za usajili ya Z160 MW, huku dereva akiwa ni mwenyewe Feisal Salum akitokea Fuoni kituo cha zamani akielekea mjini, ndipo alipogongana na bodaboda yenye namba za usajili Z423 KL. Katika ajali hiyo hakuna aliyepoteza maisha wala kuumia zaidi ya gari pekee ambalo liliweza kuharibika, na ambapo mpaka sasa vyombo vya habari vinasema kwamba vipo pale pale kituoni polisi maeneo ya Fuoni. Nikimnukuu mtangazaji huyo ama mwanahabari huyo, yeye alisema zaidi kwamba ni kweli imetokea ajali hapa Fuoni, gari aina ya Harrier imegongana na bodaboda.
Gari ya yenyewe ilikuwa inaendeshwa na huyo mwenyewe Feisal Salum, na mpaka sasa vyombo hivyo vyote vya usafiri kwa maana kwamba gari pamoja na bodaboda vipo hapo kwenye kituo cha usafiri ama kituo cha polisi jijini Zanzibar. Hiyo ni taarifa ambayo aliweza kuiposti Shaffih Dauda kunako kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Naam, sasa kutokana na taarifa husika, comments lazima ziwepo kwa wadau wa soka, lakini pia watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimfuatilia zaidi Feisal Salum na hiki ambacho labda kwa sasa anakipitia na linapotokea tukio kama hili, kwa namna moja ama nyingine comments lazima ziwepo, na hii ni mitandao ya kijamii, kutoa comment ni uhuru wa kila mtu. Hebu tupitie kwenye baadhi ya comment ambazo nazo zinaweza kufanya tuibue chochote kuhusiana na taarifa nzima ambayo imeonekana kugusa hisia za mashabiki wengi sana wa soka nchini Tanzania.
Tukianza na komenti, huyu ni mchambuzi wa soka la Tanzania Geoffrey, naye pia ni mchambuzi kwenye kituo cha EFM cha hapa Tanzania. Anasema kwamba inapogongana na bodaboda anayekuwa amenusurika kifo hapo hawezi kuwa dereva wa gari. Pia ameweka emoji za kucheka. Huyu hapa anaitwa Edo Kumwembe, naye pia ni mchambuzi wa gazeti la Mwanasports na mtangazaji wa kituo cha Wasafi. Yeye pia akiweka comment yake kusema kwamba dereva wa bodaboda ndiye aliyenusurika kifo, naye pia ameweka comment ya kicheko. Kwa chini kidogo hapa Geoffrey amemjibu Edo Kumwembe kile ambacho alichokiandika. Amesema kwamba hii ukiwa hujakaa darasa la uandishi huwezi kueleweka kirahisi. Hayo ni maneno ya Geoffrey. Hapa chini kuna mtu anaitwa RAPHE. Kwa nini uandike kunusurika kifo mkuu wakati mkuu wa kituo kasema ni ajali ndogo? Heading yako ni uandishi wapi? Huoni unaweza kuzua taharuki kwa wapenzi wake? Huyu hapa anaitwa Jirani, anasema kwamba utashangaa inalaumiwa Yanga, ajali ndogo nasulika kifo, utoaji mbovu wa taarifa.
Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kumekuwa na maoni tofauti mbali na hizo comment ambazo wadau wa mpira wameweza kuziainisha. Kuna watu wanaamini, kila mtu anaamini la kwake. Wapo watu ambao wanaamini ya kwamba sababu ndio hivyo Yanga, kama moja ya wadau hapo wameweza kutoa comment zao, lakini mwisho wa siku ni maneno tu ambayo wao wamependekeza wayaseme, kwa sababu kwamba kuongea ni uhuru wa kila mtu. Muhimu tu kwamba usiweze kuvunja sheria za nchi. Wao wanaamini kwamba Yanga wamesababisha ama ni vile tu kwamba yeye alivyoamua, lakini sisi binafsi hatuwezi kusema kwamba Yanga wamesababisha.
Na hawahusiki
Mwisho wa siku na hahusiki kwa hilo. Otherwise wanajua wao kama wao ndio wamesababisha ama la.
kabisa na
Kwani wewe una maana kwamba Yanga yeye anahusika kivipi hapa?
No, hapana, mimi siwezi kusema kwamba Yanga anahusika, lakini kama unavyofahamu linapokuwa limetokea jambo kama hili, kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Wapo watu ambao wanakuwa na mtazamo chanya na wengine wanakuwa na mtazamo hasi. Na wale ambao wanakuwa na mtazamo hasi huenda kawa ni watu ambao wapo karibu, amini kwamba wapo tofauti na Feisal, huenda kawa wametoka timu ambayo Feisal hayupo, ama ni watu ambao labda wanamchukia Feisal. Pia wanaweza kawa ni watu ambao naweza nikasema ni mashabiki wa Yanga, lakini na wenyewe wanaonyesha kutokumpenda Feisal, kwa sababu ifahamike baada ya Feisal kutoka, washabiki wa Yanga wengi waliongea maneno mengi. Wengine walisema kwamba aende, wengine wakasema sisi wa nini. Na haya yote yametokea mara baada ya Aziz Ki kufanya vile vitu ambavyo vinafanana fanana na Feisal. Tuliweza kuona kwamba Aziz Ki aliweza kuivusha Yanga siku fulani hivi. Kwa hiyo wale ni watu ambao wenyewe wanasema kwamba huenda kwa Yanga wamesababisha vitu kama hivi.
Kwa madukuduku ama kwa roho zao zile ambavyo vilivyokuwa zinawauma, labda huenda ikawa hivyo.
Na inawezekana, lolote linaweza likasema linawezekana, kwa sababu siwezi nikasema ndio. Mimi si mtu ambaye nilikuwepo kipindi ambacho wao wanapanga. Niseme hivyo.
Kabisa, hiyo ni taarifa ambayo tukasema itakuwa vizuri kabisa kama tukikusogezea hapa mtazamaji wa YouTube channel yetu na pengine kupata kile ambacho kinaonekana kuzungumzwa zaidi kunako mitandao ya kijamii. Feisal ni Mtanzania, Feisal yes ni mwana Yanga kutokana na taarifa ambayo ilitolewa hapo awali, lakini kukitokea taarifa.